Ambayo tunataka tuijue kabisa. Tunataka tuijue kabisa. Ikiwa mnaweza kuwa mnatusikiza vizuri kule ambapo kwenye tupo, huko kwenye Winnipeg Swahili TV. So kwa hivyo tutaenda kujiunga tu pamoja. Tutaenda kujiunga pamoja ili tuweze kabisa. Basi kama kawaida tutakwenda kujiunga pamoja ikiwa direct.
Young P, Leon de la Plaine. Siku hizi naona Wakristo wapendi kanisa, hadi sasa mapasta wafike chakuna sadaka.
Wamepotea, wamepotea,
Walisema jogopi eti nimefuliaga, eti kisa nimeokoka njo nitapoteaga.
wamepotea, wamepotea,
Noma sana mziki wa kibe mekuwa majigambo, kila msana najiona njo kinga kivuma kwa katambo.
wamepotea, wamepotea,
Wajaka wamechange, wamekuwa wasanii.
wamepotea,
Hivi kweli kanisani Wakristo watabaki?
wamepotea,
Siamini mapasta wanabudu sadaka,
Karibu sana mpendwa mtazamaji wa
wamepotea,
wanashindwa tawapepu, wanabaki tu kuwanga.
Winnipeg Swahili TV.
wamepotea,
Cha ajabu ni washenzi, wanapendaga vya chini.
wamepotea,
Ukitaka kuwaona nenda kwa mama fulani.
wamepotea,
Yo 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 yo, babu ba ba.
wamepotea.
Karibu sana ndugu mpendwa mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, tunakushukuru na tunasema asante tena kwa kuweza kujiunga pamoja nasi. Na tena ni baraka, ni upendo, ni kuweza kukusikiza tena kutokea hapa jijini Winnipeg. Tutaomba radhi kidogo kwa sababu haya ni mambo ya connection ambayo wakati mmoja yanaweza kutuchanganya, na unajua umbali tulipotoka na mahali tulipo ni Ebeneza, yeye Bwana wetu Yesu Kristo. So kwa hivyo kumbuka leo tuko na mada yetu ambayo tuko tunaiongelea, na hii mada inazungumzia zaidi kuhusu kuna maswali mengi ambayo tumekuwa nayo, wewe binafsi, mimi binafsi, tunaweza kuwa tuna maswali mengi zaidi. So kwa hivyo ningependa tu nikualike ili niweze kukukaribisha kwenye programu yetu ya leo. Nataka kukuambia kwamba tuko na swali ambalo tunalizungumzia, na hili swali ni swali ambalo linahusu je, tunakuwa na maswali mengi ya kusema, tunakuwa na Yesu, na ni vizuri zaidi tuweze kuelewa. Je, ukweli ni kwamba Yesu ni mzungu ama Yesu ni mweusi? Sasa leo tutakwenda kupata fact fulani kutoka kwa mwalimu wetu ili aweze kutufundisha, na ataweza kutufundisha kabisa, kutuambia, na tutakwenda kuzungumza na mwalimu kutoka Australia. So ningependa uweze tu kujiunga, uweze kujiunga kwenye Winnipeg Swahili TV kwenye Facebook account, na pia tuko YouTube. So unaweza kutufuata pia pale kupitia Winnipeg Swahili TV. So kwa hivyo ningependa tu kukukaribisha na kukuambia kwamba wewe uende kujiunga tu pamoja nasi. So ningependa uweze kujiunga na uweze kushare video yetu ili tuweze kuzungumzia hili jambo ambalo tulilizungumzia kwamba tutakwenda kuongea siku ya leo. So kwa hivyo nitapenda tu kuwaalika tujue, samahani kidogo. Asante sana wapendwa.
Asante sana wapendwa, asante sana baba, kaka, mama. Tunaendelea kuwashukuru, tunaendelea kusema asante kwa yote ambayo tumeweza kualika na kuweza kusema kwamba leo tuko ndani ya studio ambapo tuko tunazungumuza, na ninatumai ya kwamba mnaweza kutupata vizuri. Ikiwa mnatupata vizuri kisauti kabisa, basi endelea kutuambia, tupigie like ili tuweze kuona ikiwa uko pamoja nasi, na ikiwa uko pamoja nasi basi sisi tutapenda utupatie like zako, na itatusaidia sana tuweze kuelewa wala tuweze kujua ikiwa tuko pamoja wala tuko kwenye laini moja. Sijui kwamba mnatusikiza vizuri huko, sauti yetu iko vizuri, mtatuambia ili tuweze kusikika. Mwalimu, unatupata vizuri kule? Asante sana. Ikiwa sauti yetu iko bora, basi hakuna shughuli yoyote. Sasa tutaingia kazini kabisa, tuende kuongea. Basi mtatuwia radhi kidogo, kwa sababu unajua hii ni mambo na connection. Kila wakati unajua mambo yanatokea, inakuwa maishu fulani fulani, lakini anyway hakuna lile tunaweza fanya, kwa sababu hii yote ni kazi ya Mungu. Yote tunafanya ni kazi ya Mungu. So kwa hivyo ningependa tu kukaribisha na kukuambia kwamba tuko na mwalimu ambaye tunakwenda kujifunza leo. Tunakwenda kujifunza mambo fulani ambayo tutakwenda kujifunza naye. Ukiwa uliona topiki yetu ambayo tulisema ya kwamba je, swali limeuliza, je, Yesu Kristo ni mzungu ama ni mweusi? Hiyo ndio swali ambalo linakuja. Na tumepata mwalimu wetu ambaye atakwenda kutupeleka na kutuambia vizuri zaidi. So unaweza kumfuata zaidi umuelewe. Kumbuka uko kwenye Winnipeg Swahili TV, chaguo lako ambalo kila mara tunakuletea vitu vya kutaka kukutoa kwenye ujinga, kukusaidia ili uweze kueleweka vizuri na mambo mengine. Basi bila kukawia, nitakwenda kumkaribisha mwalimu ili aweze kujituongoza kabisa katika hii program. Mwalimu, sijui kama uko pale, na tungefurahi sana ikiwa unaweza. Naona unasimama sana. Sijui unafikiria nini ama naangalia juu sana. Ya, karibu sana mwalimu. Karibu sana. Ndio.
Yeah, asante sana ndugu mtangazaji. Yeah, nimeshukuru kwa sababu tumekuwa tukipoteza connection hapa na pale,
Yeah. Ndio.
lakini
Tuendelee na kupata nafasi ni kwako. Yeah.
sasa Mungu ametuwezesha kwa hii fursa nyingine, na ninachotaka kuanza kuongea kuhusu hii mada ni kwamba kuna mada hapo tumeweka.
Ndio.
Je, ni kweli Yesu Kristo ni mzungu ama ni mweusi? Ningeomba wewe mtazamaji utufate kwa makini, kwa sababu hatutachukua muda mrefu, ili na wewe pia upokee kitu hapo ambacho kitakusaidia kwa ajili ya kufungua akili yako zaidi.
Asante sana. Asante sana, tunashukuru sana kuweza kujiunga pamoja nasi kutoka pale Brisbane, Melbourne. Na ningependa uambie watu kwanza jina lako, hawakujui. Sijui kama tuko pamoja, naona uko busy kwenye simu mzee.
Niseme tu kwa wale ambao hawanijui, jina langu naitwa Majaliwa Machinda.
Majaliwa Machinda. Mimi ni Mkongo au Mwisraeli. Naishi kwa sasa, naishi hapa Australia na nimekuja mbele zenu kwa hii topic kwamba Yesu ni nani, ni mzungu ama mtu mweusi? Kwa hivyo hayo ndio majina yangu. Ikiwa mtangazaji anaruhusu, tunaweza kuingia uwanjani.
Tayari
Asante.
tuko ndani ya uwanja na ningependa kukukaribisha sasa uweze kutuambia, kwa sababu kuna mambo fulani ambayo tumeona ukisema kwamba Yesu sio mzungu, wengine wanasema Yesu ni mzungu. So ningependa uweze kutupatia, sijui kama nitakuuliza hizo swali mbele ama nikuulize baadaye ukishazungumza. Tuko pamoja mchungaji? Twende basi. Ndio.
Wacha nilete kwanza introduction. Mimi introduction yangu iko katika kitabu cha Biblia. Biblia hii ya Kiswahili katika sura ya kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 13. Mstari wa 13 nitasoma hapo mpaka 17. Inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia Yesu huyo sasa. Yesu akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 17 Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Ninapoleta huu ufafanuzi au introduction ya kwamba Yesu ni nani, nimesoma hapa kuonyesha kwamba Yesu alipoanza huduma yake, watu walianza kumuita majina tofauti tofauti, na katika yale majina tofauti tofauti wengine wakawa wanamuita hivi, wengine vile, lakini sasa alikuwa na wanafunzi wake. Yeye akawauliza wanafunzi wake, sasa ninyi mnaniita nani? Mmoja tu miongoni mwa wanafunzi ndiye aliyesimama akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, wewe kwa akili za kibinadamu usingeweza hili aliyekufunulia hili ni Baba wa mbinguni. Kwa hivyo sasa ukirudi, Yesu ni nani? Alikuwa ni mwanadamu. Kwanza tufahamu hilo. Alikuwa mwanadamu akitembea kwenye safari za Injili, akipandikiza imani mpya miongoni mwa wale walioamini Torati. Lakini anawaambia aliye hapa ni zaidi ya Torati. Mimi ndiyo Bwana wa Sabato. Sasa huo ni ubinadamu wa Yesu. Mpaka wakati wa mateso yake alikuwa anaanza kuomba kikombe kimpite. Na sasa kama ni mtu aliyezaliwa, historia iko wazi. Tukirudi kwenye Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza, inaongea kwamba hivi ndivyo vizazi au huu ndio ukoo wa Yesu. Mathayo 1:1 inasema, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Oho. Subiri kidogo. Kumbe huyu mtu ana ukoo, na kama ana ukoo ina maana yeye ni mwanadamu amezaliwa kwenye huo ukoo. Sasa tukichimba vizuri, huu ukoo ulikuwa wa watu wa aina gani? Hawa watu wa huu ukoo hawakuwa wazungu kipindi kile cha zamani, kwa maana hawa watu wanaeleza walivyozaliwa kutoka Adamu. Kutoka Adamu. Sasa huyu anaitwa ni mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Sasa kitabu cha Luka, Luka naye anaeleza jinsi Yesu Kristo, ukoo wa Yesu Kristo. Kitabu cha Luka hivyo cha Marko naye anaeleza. Sasa kama hawa wote walikuwa wanaeleza Yesu ni nani, walikuwa wanajaribu maelezo yao walikuwa wanatoka Adamu, ndio wanashuka wanafika kwa Ibrahimu, kutoka kwa Ibrahimu wanashuka hadi kwa Daudi, kutoka kwa Daudi wanashuka hadi kwa Yesu. Ikiwa na maana huyu mtu ametoka kwenye ukoo, na kama ametoka kwenye ukoo lazima afanane watu wa ule ukoo. Ndio maana hata wale waliokuwa wanamfananisha hawakuwa wanamfananisha na watu wa ukoo tofauti. Walikuwa wanasema aidha ni Yohana Mbatizaji, huyo amefariki jana jana hapa, amekatwa kichwa na Herode. Wengine wanasema huyu labda ni huyu labda ni Elia, kwa maana Elia naye ni wa huo huo ukoo wa Israeli. Wengine wanasema labda huyu ni Yeremia. Sasa kama Yesu ni wa huo ukoo, ina maana lazima afanane watu wa huo ukoo, na huo ukoo wa Israeli hawakuwa wazungu, walikuwa watu weusi kama mimi. Ina maana mimi ninapozaa lazima nitazaa mtoto anayenifanana. Mungu Yesu kama alikuja akakaa tumboni mwa mwanamke kwa miezi 9 mpaka akazaliwa, lazima afanane huyo mwanamke, afanane rangi ya huyo aliyemzaa. Niishie hapo alafu uanzishe maswali. Nafikiri watazamaji mmeanza kupata picha ya ukoo wa Yesu. Alitembea, aliishi miaka 30 ambayo hata haina rekodi yoyote. Miaka 12 kulikuwa rekodi kidogo kwamba Yesu amepotea, alialikwa na mama yake kwenye harusi, akafanya ishara pale. Tena historia ya hapa katikati haijaongelewa mpaka tena alipofika 30 ameanza huduma, akaenda kubatizwa na Yohana, akakusanya wanafunzi, mission ikaanza. Baada ya miaka 3 amekufa. Ina maana huyu mtu aliishi kama mwanadamu kwa hiyo miaka yote. Sasa unapoangazia alikuwa anaishi kwa akina nani? Hao watu waliokuwa nao. Na hao watu walikuwa wanagandamizwa na akina nani? Israeli ilikuwa imegandamizwa na wazungu. Wazungu ambao ndio Warumi. Sasa kama Warumi walikuwa wamegandamiza hao watu, ina maana hao watu walikuwa tofauti na wale wengine waliowagandamiza. Kama Yesu alikuwa anaenda kujificha Misri, ina maana alikuwa na rangi moja na watu wa Misri. Sasa hiki tunachokiongea ni kitu cha miaka maelfu huko nyuma. Ndio maana sometimes tunachanganyikiwa na hizi rangi. Na kitu kingine kimetuchanganya ni hawa waliocheza hizo movie. Wazungu ndio wamecheza movie za maisha ya Yesu. Sasa hilo nalo linatuchukua muda kuconnect Yesu na wale wacheza movie. Acha niachie hapo kwanza nipokee maswali.
Amen. Wow. So tuweze kuuliza swali sasa.
Yes.
Okay. Swali ambalo ningeweza kuuliza, swali langu ni kwamba nilisikia unazungumzia kuhusu kusema kwamba Yesu alikuwa ni mweusi. Nikasikia unagusa pointi ya kusema kwamba alipotea wakati alikuwa anaenda hekaluni. Nilisikia pale kidogo. Tena jambo lingine nimesikia tena unasema kusema Yesu alikimbilia Misri ni kwa sababu alijua ukoo wake ni mtu mweusi. Swali langu limekuwaje? Ukimaanisha kwamba niliona nisikia mahali kuna uliongea kwa video zako ukasema kwamba jambo limoja uliliongea linazungumza kuhusu white Jesus. Hili neno la white Jesus likatokeaje? Ama ukishaongea white Jesus unamaanishaje? Hiyo ni swali moja ambayo iko na pointi mbili. Pointi A hiyo moja.
Ukimaanisha ukisema White Jesus. Na swali lingine hapo hapo point B inauliza, ulisema kwamba wanaoabudu hii White Jesus wanajifanyia miungu. Inaingia aje kuwa miungu? Hizo kwanza ni pointi mbili kwa swali la kwanza. Swali lingine litafuata baada ya ukishajibu hiyo. Karibu sana. Ndio.
Asante mpendwa mtangazaji. Mimi niseme nimeshukuru kwa hayo maswali kwamba nini maana ya White Jesus na kama hao watu wanao abudu White Jesus wanaabudu miungu. Maana ya White Jesus maana yake ni colonization. Maana ya White Jesus au ya Yesu mzungu maana yake ni ukoloni na utumwa. Wazungu walipokuja kutugandamiza miaka nyingi huko nyuma, hawakutumia mambo ya Yesu. Walikuwa wanatugandamiza miaka nenda miaka rudi, kwa maana waliogandamizwa sana ni Waisraeli. Ndio walikuwa wakitoka huu utumwa wanaenda utumwa mwingine. Nina video ambayo nimeeleza utumwa wote kwenye Biblia. Hiyo video iko kwenye YouTube yangu, kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi vile mpaka leo, utumwa vile ulivyotembea na vile ulikuwa unachukua maumbo tofauti tofauti. Kwa hivyo ilifika wakati ambayo sasa walichukua vitabu vyetu. Baada ya kuchukua vitabu vyetu hivi vya Biblia wakavikusanya, historia yetu wakaigeuza, sasa wanataka waionyeshe kwamba ni historia yao. Sasa wakati watu weusi sasa nao wamechoka na utumwa na ukoloni, wanaanza kuomba uhuru wao. Hapo ndipo system ya Ukristo na Uislamu ilipokuja na nguvu sasa, kutaka kuwahubiria watu injili iliyo tofauti ili kwamba wawagandamize kwa njia tofauti. Wazungu walipoanza kuja kuhubiri mambo ya Yesu, ambaye kwa kibiblia ni jina lake halisi ni Yeshua, yaani mkombozi. Walipoanza kuja kuhubiri hivyo, malengo yao ni kwamba wawabadilishe ninyi, muipende sana hiyo religion na muwaachie utajiri. Sasa ilipoenda hivyo, maswali yakaanza kuwa mengi. Watu wanauliza sasa, tuonyeshe hata picha ya huyo Yesu, mnasema yeye anaweza kila kitu na nyinyi mnatuua hapa. Sasa huyo anayeweza ni nani? Yuko wapi? Anaishi wapi? Cha kwanza wakabadili historia ya Israeli ambayo iko kule kule Afrika chini ya jangwa la Sahara. Wakabadili hiyo historia. Cha pili, wakaanza kuchora michoro ya watu wote wa Bible, ikaanza kuchorwa ni ya wazungu. Kila mchoro wa mtu wa Biblia ni mzungu. Kama ni Ibrahimu, wanamchora mzungu wa ndevu nyingi. Kama ni Yusufu, hivyo. Michoro yote ikaenea wazungu. Sasa wakaanza kutuonyesha hiyo michoro, na sisi tukayakubali kwa haraka, kwa sababu kwanza huyu ndiye anayetuua kwa risasi, huyu anatuumiza, huyu ndiye boss. Sasa kama yeye huyu Yesu anamfanana, hao watu wanamfanana, tukawa na urahisi wa kukubali, kwa sababu hawa watu walitumia mbinu za kutugandamiza, wakashindwa kusema ukweli kwamba hawa watu tunaowaambia ndio mababu zenu, ni watu weusi. Kwa sababu sasa walishindwa kusema ukweli, tukabaki na ule uongo mikononi mwetu. Na nikwambie mpaka leo, kama Ukristo una nguvu ni kwa sababu walio wengi wanafikiri Yesu ni mzungu. Wakati wataanza kujua kwamba Yesu ni ndugu yao, ni babu yao, anawafanana wao, wengi wataanza kushindwa hata kwenda kanisani. Maana tumeshajengea mawazo yetu tumeshayajengea kuabudu mzungu. Kila kitu cha mzungu ndio kizuri. Lakini tukienda kwenye maandiko, maandiko hayaonyeshi sehemu ambayo mzungu alikuwa Mwisraeli na Yesu alizaliwa kwa Waisraeli katika ukoo wa Adamu kushuka. Ikiwa na maana huyu Yesu ni mtu wa rangi kama hizi zetu ambazo zinaitwa nyeusi.
Na sasa mnapoweka white Jesus, ina maana ni hao waliocheza movie ndio ma white Jesus. Kwa maana waliocheza movie ni wengi, si mmoja tu. Na hao wote wanacheza movie ya mtu mmoja. Sasa wewe unapochukua hiyo picha uweke ndani ya nyumba, unaabudu nani? Maana mwingine ameweka picha ya msanii mwingine. Hapo ndio maabudu ya sanamu yanapoanza. Biblia kitabu cha Kutoka sura 20 inakataza usiwe na miungu mingine, usiwe na sanamu ya kuchonga. Sanamu ya kuchonga kwa Kiingereza kingine ni hiyo inasema graven image ama photo. Sasa sisi tumejaza photos. So na mimi hapa ukiangalia hapa nyuma nimeweka photo ya baba yangu. Maana huko ndio niko na nina reference from my father to my grandfather ikienda hivyo. Lakini watu wamechukua picha ya msanii ndio wameweka kwa nyumba. Alafu wanaambia hiyo picha kwamba Yesu tusaidie, wakielekeza macho kwa hiyo picha. Wengine wanachukua mpaka picha ya yule aliyezaa Yesu ambaye pia ni mwanamke mweusi, wanaweka pale. Sasa wao wameweka picha ya mzungu na wanaomba msaada kwa huyo picha. Hapo ndio maabudu ya sanamu yanapoanza. Kwani ukiweka picha za mababu zako kwenye ukuta utawaomba wao wakusaidie? Jibu hapana, umeweka kwa ajili ya heshima. Na kwa nini tusiweke picha za mababu zetu ili kuulinda historia ya tulivyozaliwa? Lakini sisi tunaweka picha za watu waliotukata mikono. Hapo ndio maabudu ya sanamu yanapoanza. Na haya tunayoyafanya makanisani hayaendani na maandiko. Yesu sio mzungu.
Asante sana. Yeah, nisikia kabisa pale kwamba Yesu sio mzungu. White Jesus. Oh, yeah. Acha na mimi nikunywe maji.
Muda usiende sana.
Nimekwambia kwamba hatuna muda mrefu hapa sana. Tuko na muda kidogo na wewe mwalimu, usiogope. So, asante sana kwanza kwa kuweza kutujibia kwa hiyo swali. Na swali langu la kufuata lilikuwa ni hili ambalo ningependa niweze kuuliza. So ulisema kwanza katika kitabu cha ambako inasema usiabudu sanamu.
Kuanzia pale. Amri ya kwanza hiyo inasema usiwe na miungu mingine ila mimi, usiwe na sanamu ya kuchonga. Mungu hana reference. Na kama alituma Yesu, Yesu akafanya huduma, kipindi kile Yesu hakushikwa picha. Sasa kwa nini tuchukue picha ya mtu mwingine iwe kama ina represent Yesu? It can't be. Yesu hakushikwa picha and therefore hatuna haja ya kuweka picha. Na sasa mimi ninaposema yeye ni mweusi, mtu mwingine atauliza una uhakika gani mbona hakushikwa picha? Mimi uhakika wangu unatoka kwenye maandiko. Yeye ni wa ukoo wa Israeli na Waisraeli walikuwa watu weusi waliokuwa wanagandamizwa na wazungu. Unaona, huko ndio mimi natoa uhakika. Na alipoenda kujificha Misri, Misri kulikuwa watu weusi, ndio maana alijificha kule na akarudi baada ya Herode kufa. Sasa tumekatazwa tusiweke mchoro wowote unaoelekeana na maabudu ya Mungu. Mbona tumeshindwa na Waislamu? Waislamu hawana picha ya Muhammad. Hakuna mtu ameact movie kwamba yeye ndio Muhammad. Lakini hatujiulizi kwamba hawa jamaa, hawa wazungu wamefanya hizo movie, mlengo lao ni moja, watugandamize sisi. Mzungu anapo watch hiyo movie kwake ni sawa, kwa sababu walio act movie ni ndugu zake. Lakini kwetu je, tunajifunza nini ikiwa wote wanaofanya movie pale ni wazungu? Huyu aliyecheza sehemu ya Maria Magdalena Huyo mwanamke alikuwa msanii kule Marekani, amekufa kama miaka 2 iliyopita. Hao wote ni wasanii. Hizo vimanywele wanavyovivaa wakati wa kuact hizo movie, wakishamaliza kuact na wakitoa hizo nywele huwezi kuwafahamu. Hizo movie ndio imani yetu imewekwa hapa, wakati Biblia yenyewe inatukataza tusiweke sanamu za kuchonga.
Wow. Haya ya, tusiweke sanamu ya kuchonga. Sasa kwa wale ambao wako nazo na hawaziabudu, kuna watu ambao wako nazo mwalimu, zile picha na hawaziabudu, wanaweka tu picha kwa nyumba, namaanisha wanaanza kuabudu tayari automatic.
Nyumba ina maana unaiabudu, kwa sababu hiyo picha haina any reference na Bible, haina reference na Yesu aliyeishi nyakati zile za Bible. Hiyo picha, kama wewe ni mtazamaji unanisikiza, kitu cha kwanza cha wewe kukata ni hiyo picha. Weka picha ya baba yako pale, weka picha ya babu yako. Mbona watoto wako hata hawajui babu yako alivyokuwa? Lakini wewe unamuenzi msanii. Kama kweli hiyo picha ingekuwa ya Yesu, yule aliyeishi miaka ile ambayo kamera pengine haikuwepo, tungekubali kama kweli ni ya Yesu. Lakini hata wewe mtazamaji unajua hii picha ni ya msanii aliyecheza movie. Itakufahaje kwenye nyumba yako? Kitu ambacho unaweza kuwa nacho kwenye nyumba ni Bible. Nunua nyingi, weka pale, watoto wasome historia. Historia inasomwa, historia haionekani kwa movie. Na kitu kingine mimi nalaumu hata hawa waliocheza hiyo movie, wangeandika pale kwamba sisi tunacheza tu, hatufanani na hawa watu. Lakini wao pia hawaongei hivyo, wanacheza tu mpaka mwisho, mpaka watu wanalia. Ona sasa ujinga. Huyo jamaa wakidunga yeye misumari pale, watu wanalia, wakati ukienda kwa programu za kompyuta hiyo misumari haiingii kwenye mikono yake, inafanyiwa editing, na watu wetu wanakufa Kongo live, tukiona wakichinjwa hatuumii, lakini wamama wanakuaga wanalia wakiona hiyo picha ya Yesu, wakati hiyo ni picha tu, nothing is happening there, hakuna kitu kinatokea. Hakuna mtu anaweza kubali muende mcheze movie wewe ukufe kwenye hiyo movie.
Nimewahi kuona mtu anajitolea, wanampiga kama ni kama ni misumari.
Sasa ndio hivyo ndugu zangu, yeyote nyimbo wanazosema wanapiga pale inakuanga ni nyuzi na hizi wengine wanaita uzi. Zile uzi wanaziweka zinakuwa kama kubwa, lakini zina sponge, ndio wakivipiga vile haviumi. Na hivyo vinyuzi vinawekwa rangi nyekundu. Sasa vikishapigwa mtu pale mgongoni vinaacha alama hizo. Sasa watu wetu hawaelewi hiyo teknoloji ya kutengeneza hivyo vitu ili vionekane kama ni kweli. Lakini watu wetu wanakufa pale Kongo, watu tukishuhudia, watu hawaumii, ila mtu wa movie tu tunakaa tunalia. Huo ujinga aliyetuletea huo ujinga ni mzungu. Mimi namwambia kila anaye